Kwanza sasa hivi umekuwa ni utaratibu wetu kama Baraza la Sanaa la Taifa kuhakikisha kwamba wasanii wetu wakubwa, kama mnatufuatilia waandishi wa habari, mnaona nilifanya vikao na kina Diamond, nilifanya kikao na kina Zuchu, nimefanya vikao na wasanii nguli, nimefanya leo kikao na Marioo. Lakini jambo kubwa tunajadili mstakabali mzima wa maendeleo ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo tumezungumza mengi katika hayo, lakini mawili makubwa tumezungumzia swala zima la maadili katika kazi za sanaa. Unajua kazi za sanaa sasa hivi wanasema bwana msanii bwana ni kioo cha jamii na nini na nini, mambo kama haya yako mengi. Lakini wasanii wetu pia tunapata nafasi ya kuongea nao. Lakini moja, kuwatia nguvu kwamba bwana kazi wanaoifanya, brand walioijenga na wametoa ajira kwa watu wengi, wahakikishe kwamba hicho kitu hakipotei. Kwa hiyo wasije wakafikiri kwamba Baraza la Sanaa limekaa tu, lakini sisi ndo wa kwanza kuwatia moyo wasanii wetu. Ni lazima tuwatie moyo kwamba muhimu sana brand walioijenga wasikubali ikapotea kwa sababu tu kuna kipengele kinasema bwana, usifanye mziki wako usimtukane mtu. Yeye leo anakurupuka anaanza kutukana kwa sababu tukishakuwa mtu mkubwa.